Msamiati mkubwa unaoendelea kutikisa ngoma ya sikio ulimwenguni kote hivi sasa ni chanjo. Sio chanjo ya pepopunda, kifaduro ama matumbwitumbwi, ni chanjo dhidi ya virusi vya Corona. Mataifa kadhaa ulimwenguni ikiwa ni pamoja na Uchina, Marekani, Uingereza, Korea na hata Cuba yalitangaza jitihada na nia ya kutengeneza chanjo miezi michache tangu tu kuibuka kwa ugonjwa wa Corona mwishoni mwa mwaka 2019. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na mashirika ya afya, hadi sasa kuna zaidi ya chanjo 300 ambazo zipo katika hatua mbalimbali za matengenezo. Kati yake chanjo 73 zipo katika hatua za majaribio. Katika majaribio ya awamu ya kwanza kuna chanjo 24, awamu ya pili chanjo 33 na chanjo nyingine 16 zipo katika awamu ya tatu. Wataalamu wanadai chanjo nyingi ambazo zipo katika awamu ya tatu ya majaribio zimeonyesha ufanisi wa juu kwa asilimia 95 kuzuia maambukizi ya dalili za virusi vya Corona. Hadi Machi mwaka 2021 chanjo 12 ziliidhinishwa na angalau mamlaka moja ya kitaifa kwa matumizi ya umma. Chanjo mbili za RNA, chanjo ya Pfizer, BioNTech na chanjo ya Moderna. Chanjo nne za kawaida ambazo hazikukamilishwa ni BBIBP, Curve, Corvis, CoronaVac na Covivac, na chanjo nne za virusi Sputnik V, chanjo ya Oxford, AstraZeneca, Convidecia na chanjo ya Johnson na Johnson, na chanjo mbili za protini Epic Vac Corona na RBD Daima zilikuwa zimeidhinishwa na kuanza kusambazwa zikilenga makundi maalum, kipaumbele kikiwa ni kwa wale walio katika hatari kubwa kama wazee na wafanyakazi wa huduma ya afya. Chanjo huzuia mtu asipate magonjwa fulani kwa kufundisha mwili jinsi ya kutambua na kupambana nayo. Kwa kawaida huwa dawa ya shindano, lakini mara kwa mara inaweza kuwa dawa kwa kupitia pua. Chanjo ni njia nzuri ya kuzuia magonjwa hatari. Wakati zaidi ya dozi milioni 345 za chanjo ya COVID-19 zikiwa zimeshatolewa na taasisi kama AstraZeneca Oxford ikitazamia kutengeneza chanjo bilioni 3 mwaka huu. Taasisi ya Pfizer BioNTech inalenga kuzalisha dozi bilioni 1.3 na taasisi nyingine nyingi zina malengo ya kutengeneza angalau dozi bilioni 1 kwa kila taasisi. Wakati haya yanaendelea, kumekuwa na ongezeko la mataifa yanayozuia ama kusimamisha zoezi la utoaji wa chanjo kwa sababu za kiafya. Tanzania ikiwa ni miongoni mwa mataifa yaliyotaka chanjo hizo kuangaliwa ili kujiridhisha zaidi na ufanisi wake. Nchi nyingine kama Italia, Romania na Thailand zilijiunga na angalau nchi 8 za Ulaya wiki hii kusimamia chanjo hizo. Kampuni ya dawa ya Uingereza ya AstraZeneca ilisisitiza Ijumaa chanjo yake ya Corona ilikuwa salama baada ya nchi nyingine kusisitiza matumizi yake kutokana na wasiwasi juu ya uwezekano wa chanjo hiyo kusababisha mgando wa damu. Vyombo vya habari nchini India vilitangaza kuwa taifa hilo lenye watu wengi zaidi baada ya China litaanza mapitio ya athari za chanjo ya AstraZeneca mapema juma lijalo. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom alisema katika mkutano Ijumaa huko Geneva, chanjo zinazotolewa ni salama. Alisisitiza zaidi ya dozi milioni 335 za chanjo za COVID-19 zilizotolewa ulimwenguni hadi sasa hazijaleta vifo. Wasiwasi juu ya chanjo hiyo ambayo ilitengenezwa na watafiti katika chuo kikuu mashuhuri cha Uingereza na kuletwa sokoni na kampuni kubwa ya dawa ya Britain na Uswizi imehusishwa na tukio moja huko nchini Australia la mwanamke ambaye aligunduliwa na mgando wa damu na akafa siku 10 baada ya kupewa chanjo. Taarifa za vifo vya watu vikihusishwa na mgando wa damu mara tu baada ya kupewa chanjo zimeripotiwa nchini Denmark na Italia, ingawa hakuna ushahidi kwamba vifo vilisababishwa na chanjo.
Tumeshuhudia dunia ikipambana na wimbi la pili la mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 au Kiswahili Corona. Kwa msingi huu, tunahitaji kuongeza kasi zaidi ya kuchukua tahadhari, Dhidi ya mwenendo huu wa magonjwa yote hayo kwenye kipindi hiki kama ambavyo Wizara ya Afya tunavyoelekeza.
Endelea kuungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa YouTube kwa habari na taarifa nyingi kutoka ndani na nje ya nchi. Nikutakie siku njema. Mimi naitwa Maria Kalonga kutoka DailyNews Digital.